Naye na Napoli. Hii ni taarifa nyingine ambayo inaendelea.
Lorenzo Insigne.
Tetesi Lorenzo Insigne, mtu mmoja mfupi lakini anapiga mpira mwingi sana.
Yes.
Napenda uchezaji wake, lakini anapenda kucheza akiwa free sana, ndio hicho nakiona tu Napoli.
Ni mchezaji yani, unajua wa South America
Mm.
Italiano.
ambao wamelowea kule.
Mm.
Yeah, of course ukija ukiangalia huyo issue ya Lorenzo Insigne, mmiliki wa timu ya Napoli,
Mm.
Laurentiis, Aurelio De Laurentiis. Huyu jamaa yeye anachokiwaza ni pesa tu kichwani kwake. Na of course ukiangalia Napoli kwa hii miaka ya karibuni imekuwa ina ile changamoto ya kuwashikilia wale mastaa wake wakubwa.
Mm.
Unaona waliondoka pale watu kama kina Edinson Cavani waliondoka kwenda PSG na of course kuna Kalidou Koulibaly naye ni star wake mkubwa pia.
Mm. Mm.
Kuna tetesi anaweza kaondoka, na Lorenzo Insigne ambaye kwa muda mrefu yupo katika club, huyu ndo kidogo sasa hivi anaonekana ndo icon wa timu ya ama nembo ya timu ya Napoli.
Napoli.
Kuna tetesi kwamba anataka kuondoka katika klabu ya Napoli, na juzi ametimiza umri wa miaka 30.
Mm.
Kwa hiyo ukimwangalia Aurelio De Laurentiis, yeye anahisi akibaki na huyu jamaa kidogo hata ile unajua status ya timu, kwa sababu mastaa wote, Dries Mertens sasa hivi age imeshaenda, yani of course anaweza akabaki tu pale Napoli kama new legend wa timu, lakini akiondoka huyu Lorenzo Insigne ambaye ni nembo ya klabu ya Napoli toka akiwa mdogo yuko pale Naples, hiyo inaweza ikawa ni tatizo kwake yeye. That's why unaona kichwa kinamuuma sana kuondoka kwa Lorenzo kuliko kuondoka Kalidou Koulibaly. Ya ndio maana unaona.
Sidhani kwa sababu hawa.